Ya ndugu watazamaji wa Mifa TV, habari za saa hizi. Assalamu alaikum kwa Waislamu na Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi mtangazaji wenu William Ebi Sampelatan aka Money Magnet, ni baba sita wa mama sita, wote unawafahamu wewe. Na niko hapa kukwambia kuwa sasa hivi ni kama vile tumeanza sasa kuingia kwenye mfumo na watu wameanza kuelewa ni kitu gani ambacho tunakifanya kwenye channel yetu ya YouTube. Sasa hivi tumekuwa na zaidi ya subscribers 500, nahisi ni zaidi ya 600 hivi, inaelekea 700 na soon tutakuwa na 1000 kutokana na jinsi watu wanazidi kupenda kile ambacho tunakifanya, na ni washukuru tu kwa sapoti yenu, na ni kitu kizuri kuonesha sapoti, na tunazidi kufanya kile kitu ambacho kitawafanya nyinyi watazamaji wetu mzidi kutupenda zaidi, ila msichoke, mzidi kutusapoti, mzidi kushare ili watu wengi wazidi kupata mauzi yetu. Pia tunatumia Instagram, TikTok, unaweza kwenda pia kutufollow huko. Instagram tuna kama followers 1000 hivi na TikTok tuna followers kama 500, na ni kitu ambacho tunazidi kufanya hivyo, tunazidi yani tunajitahidi tuzidi kufanya vitu vizuri na tuwe bora zaidi, kwa maana hapa Sweden nahisi TV yetu inakimbiza mtandaoni. Tukiangalia kwenye swala la namba ni kama vile inazidi kufanya kitu kizuri ya na TV zingine pia zizidi kwenda mbele, zijitahidi kuendelea kufanya kazi na ili kufikia malengo. Siwezi nikasema kuwa sisi tumefikia malengo, ila kwa kasi hii na upendo huu ambao mnatuonesha mashabiki zetu, I say hatuna cha kuwalipa, ni kuzidi tu kuwashukuru. Kitu kingine ambacho ningependa kuongelea ni sanaa ya hapa Sweden na Marekani. Ni kitu kizuri. Nimeanza kuona kama hapa kwenye Sweden wameanza kufanya kitu ambacho ni tofauti na ambacho walikuwa wanakifanya before. Kwenye swala la mziki wanazidi kupromoti na naona akina King Machine wanazidi kufanya kazi ambazo ni bora zaidi. Video ukiangalia quality ambao wanarekodia ni hatari. Akina Sweden Boy, akina Jacobson Scott na wasanii wengi. Nimeona pia akina Samle walitoa ngoma zao, ule dogo anapiga kazi sana. Ila tukiangalia upande mwingine wa US, SA, kuna kina Gasper, ni wasanii ambao ni kama vile wameanza kubeba hasa ndoto za watu wengi na kutufanya watu tuamini kuwa muziki wetu unaweza kwenda mbali kupitia wao. So tunawaangalia kama vioo na tunahisi wanaweza wakafanya kitu kizuri ambacho kitatufikisha mbali zaidi na kikatufanya watu tuwe proud na wenyewe. Pia kitu ambacho kama vile bado hakijakuwa sana ni kwenye uigizaji hapa Sweden kabisa. Niseme kwenye swala la uigizaji sidhani, ila US naona watu wanazidi kuendelea. Kwa wanaume ambao wanaigiza na mfahamu Ramsey Mmeo, ule brother anapiga kazi kubwa. Kuna Rachel Yala pia siwezi kukosa kumtaja kwa maana kazi zake ni noma na anakubalika sana na watu wengi. Ni hicho tu ambacho nilichotaka kukiongea siku ya leo. Mzidi kutufollow, kusubscribe, kulike na kushare watu waendelee kupata taarifa mbalimbali, vitu kama hivyo. Tuzidi kushare love, kupendana. Ya, asanteni sana kwa kutufuatilia. Hii hapa ni Mifa TV kutokea Sweden. Yani sisi ni sio hata BBC au Sweden, yani yetu ni hatari kweli kweli, moto uliopo hapa ni noma. Mtangazaji wako ni William Ebi Sampel Latan aka Money Magnet Alekute, ni baba sita wa mama sita, wote unawafahamu wewe, kingi wa mambo ya mic, na nyuma ya kamera yupo Wizard Emono wa Koso. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Hii ni Mifa TV.